Shirika la umeme nchini TANESCO mkoa wa Mwanza linaendelea na ukusanyaji wa malimbikizo ya madeni kutoka kwa wadaiwa sugu kupitia operesheni Kata Umeme. Kwa mujibu wa ofisa uhusiano na huduma kwa wateja wa shirika hilo mkoa wa Mwanza Flavian Moshi, kabla ya kuanza kwa operesheni hiyo, TANESCO ilikuwa inadai takriban shilingi bilioni 4.57 hadi kufikia Mei 15 mwaka huu.
Kiujumla operation ya kukusanya madeni bado inaendelea na tunaendelea kusitisha huduma kwa wale wote ambao tunawadai. Na tokea tumeanza zoezi hili, deni letu lilikuwa kwenye 4.57 billion na hadi kufikia sasa hivi imefikia kwenye 4.2 billion. Kwa hiyo ni kama tumeweza kukusanya kama milioni 500.
Aidha, Moshi amewaonya wateja wanaokwepa kulipa ankara zao kwa muda mrefu, akisema kuna faini ambayo inatozwa mteja mwenye deni sugu.
Tunavyowabaini basi wana penalty. Ya kwanza ni kusitishiwa huduma ya umeme. Ya pili ni kupigiwa mahesabu ya kile ambacho wamekuwa wakikiiba au wakiitumia pasipo kulipia na kisha kuzilipa faini zile.
Kwa upande wake, kaimu afisa usalama TANESCO mkoa wa Mwanza Raymond Matovu amewaonya watu wenye tabia za kuchezea mita za umeme na kusema wameandaa mikakati ya kuwanasa wahalifu hao.
Mwizi ni mwizi tu, umeelewa? Mwizi ni mwizi tu. Mtu anaweza akavuta mtu mmoja, lakini huyo huyo mtu akageuka kuwa TANESCO ndogo, akaanza kuwagawia watu wengine. Mara nyingi sana huwa tunaangalia na transaction za wateja, tunaweza tukajua kwamba huyu mteja anaiba au huyu mteja aibi. Umeelewa? Ndio kitu ambacho tunafanya, ndio wizi ambao mara nyingi sana unafanyika.
Mhandisi wa kudhibiti mapato ya upotevu wa umeme mkoa wa Mwanza Alex Mahendeka anasema mwaka jana kulikuwa na idadi kubwa ya matukio ya wizi wa umeme ikilinganishwa na mwaka huu.
Kwa mwaka huu, mwaka 2017, tangu mwezi Januari mpaka mwezi wa tano, tuna matukio 15 ya wizi wa umeme ambayo gharama yake ni shilingi 37 milioni na 396,000.
Jonathan Musa, MCL Matukio, Mwanza.